Tayari. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Haji hapa.
Haji, shabiki wa Yanga.
Ndio shabiki mwenyewe.
Jezi ulinunua shilingi ngapi?
35,000 hii.
Hii yenyewe kabisa uji.
Hii yenyewe hii.
Wewe bwana, umeanza kuipenda Yanga tangu mwaka gani?
Toka nipo mdogo basi.
Sana. Kilichokuvutia Yanga nini?
Nimelisi kutoka kwa mzee wangu.
Ah, vya kulisi. Sasa hii hapa tunaenda Jumaa ngapi hapa kuwashuhudia Yanga wakicheza na MC Alger katika mechi ya kundi la mwisho, kundi A, ambalo ikitokea Yanga akishinda ushindi wowote anakwenda robo finali, na ikitokea amepata sare basi safari yake imeishia hapa. Unaizungumziaje mechi hii kama shabiki?
Mimi kama shabiki naona Yanga inaenda kushinda. Tena kwa ushindi mzuri kabisa usiokuwa na mbambamba wala kokolo. Tunashinda Jumamosi.
Kipi kinakupa jeuri?
Timu imeamka, timu imepanga vizuri sasa hivi. Timu iko vizuri, tuna wachezaji wetu pale, naona wachezaji wote sasa hivi wapo kwenye mfumo, wameingia kwenye mfumo, mfumo umekubali. Kwa hiyo yoyote anayekuja pale lazima tunamkalisha pale.
Nilikuwa naongea na shabiki mmoja wa Simba ananiambia wao hata magoli ya mkono wanafungaga ili mradi tu wafuzu. Yanga pia mnatamani hilo litokee?
Safari tunaweza tukaenda hata na duo dai, tunachukua msemo wao ule pale tunawafunga Jumamosi. Jumamosi lazima akae hapa MC Alger. Kwa vovote yani lazima afungwe MC Alger. Maana hatuna cha kupoteza, hatutaki sare, hatutaki nini, tunataka ushindi tu Jumamosi.
Inajirudia kama mechi ya CR Belouizdad.
Inaweza ikawa kama hiyo. Si nyumbani hapa tupo. Lazima tuende tukamfunge Jumamosi.
Ngapi ukitazama, kila ukichungulia unaona goli ngapi?
Ushindi ni ushindi tu, kama hata tukipata moja, tukipata tatu, mfumo ukikubali, wakiingia kwenye mfumo, kono la nyani linahusika.
Kabisa.
Kono la nyani linaweza likawepo.
Kwa unavyoiona timu yako ya Dar es Salaam Young Africans, unaona mchezaji gani atakuwa nyota wa mchezo siku hiyo?
Kwa sasa hivi wachezaji wote ni wazuri. Ukimwangalia Aziz yupo kwenye form, ukiangalia Mzize yupo kwenye form, kwa hiyo yoyote anaweza akafunga, akina Pacome, yani yoyote anaweza akafunga. Kwa sasa hivi walivyokuwepo na mfumo ulivyochanganya, yani yoyote anaweza akafunga pale.
Simba amefuzu robo finali kwa miaka 6 mfululizo kwenye Champions League na is Confederation Cup. Yanga mnajifunza nini kwa Simba?
Sisi hatuna cha kujifunza kama kwa sasa hivi Simba alipokuwepo. Simba yeye yupo huko kwenye shirikisho, sisi tumefika mpaka finali. Sasa hapo sisi tutajifunza nini kutoka kwake? Sisi tunachojifunza kuangalia timu za mbele. Sasa hivi tunashiriki hapa hii, tupo klabu bingwa. Tunataka tufike finali klabu bingwa. Tukacheze finali. Huku shirikisho tumeshatoka huko, kwa hiyo sisi hatumhesabii huyo.
Kwa hiyo kwa unayosema, manake Simba afike level gani ili alingane angalau na Yanga kwenye level za mashindano haya?
Afike finali kwanza hiyo tuliofika sisi, akacheze finali kama sisi tulivyocheza. Aje na sisi tunamsubiri, sisi tunaenda kuvunja rekodi na sisi tunacheza finali ya klabu bingwa. Yeye akacheze finali shirikisho. Kwa hapo tutaona sasa hapo yeye nani na kati ya sisi na yeye nani atakuwa kapata mambo mazuri.
Kwa dua lako bila shaka ni jema kwa Simba.
Dua ni njema, kama ataenda kushinda itakuwa vizuri, ila na sisi tunashinda ili na sisi tunataka tukafike finali ya klabu bingwa.
Nimekutana na mashabiki kadhaa wa Simba, wao wanasema hawataki kuwa wanafiki. Yanga kufungwa ndo furaha yao. Na nyie mashabiki wa Yanga ndivyo ilivyo.
Kama wao kufungwa kwa wao ni furaha yao na sisi kwetu furaha yetu pia.
Usiseme kama wewe.
Akifungwa mimi nafurahi sana. Simba akifungwa mimi naburudika. Yaani raha sana, napenda nimuone anapata karaha sana Simba. Kwa hiyo Simba akifungwa mimi nafurahi mno.
Sehemu gani ya timu ya Simba inakuvutia sana? Mbele, nyuma, katikati na kwa nini?
Mbele wanajitahidi, wako vizuri. Sio nyuma, nyuma kidogo wanatoa boko sana. Si umeona hata mechi ya juzi ile? Pale kidogo mtu kapelekwa kidogo kachoma. Sasa kukutana na timu zingine ambazo zinakaza pale shughuli imeisha.
Manake bado unaonekana unaiombea bado mema Simba. Ningetegemea useme sehemu ninayoipenda sana ya Simba ni sehemu ya nyuma ambayo wanatoa maboko, wanachoma, wanafungwa, mimi na enjoy. Lakini bado unaisemea kwa mazuri.
Mbele si wako vizuri, mbele wako vizuri. Wapambane mbele, wapambane na nyuma kule, waboreshe vizuri ili wasiwe wabovu.
Kwani ni lazima kusema Yanga afungwe au Simba afungwe?
Kama lazima inategemeana sasa na ile timu yenyewe siku hiyo ipoje. Akifungwa sawa, akishinda sawa.
Lakini dua lako ni kwamba Simba afungwe.
Akifungwa mimi nafurahi sana. Yani dua yangu mimi Simba akifungwa nafurahi sana.
Mdomo unakata. Jumamosi hapa sio mbali sana. Tumebakiza siku mbili tu.
Kesho kutwa.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mazoezi siku ya mwisho, na Jumamosi, maana Jumamosi inakuwa ni siku tu ya game. Na tumebakiza siku mbili za maandalizi au tunaweza kusema siku tatu. Sasa una kitu gani cha kuambia labda wachezaji kama ukikutana na clip hii?
Hawa wachezaji wajue kabisa sisi mashabiki tupo nyuma yao, tunawapendelea, tunapenda waende wakashinde, na Jumamosi tujitokeze kwa wingi, tuende tukawashangilia wachezaji wetu tuweze kupata furaha. Maana watakaposhinda watatufurahisha sisi kwa sababu ya kwenda robo finali.
Wanasema Yanga mna utaratibu wa kutembea na hela nyingi ili mchezaji akifanya vizuri mumgawie uwanjani. Utaenda na shilingi ngapi siku?
Huwezi kusema kiasi chochote, huwezi kusema ni hela, si unampa kama zawadi. Zawadi ni zawadi tu, haichaguliwi umpe shilingi ngapi. Utakaoipata hiyo hiyo utampa.
500.
Sio 500, kuanzia 2000, 3000, 5000, 10,000, unampa.
Na huu ni utaratibu ambao mnauonaje mzuri?
Utaratibu mzuri kwa sababu wachezaji wanakuwa wanatambua kwamba mashabiki tupo pale kwa ajili yao. Na wenyewe wanajua kabisa kwamba mashabiki kweli wapo kwa ajili yetu na sisi tunaenda kufanya kitu uwanjani. Kwa hiyo wafanye kitu kilicho bora.
Mchezaji gani wa Yanga unamwombea amke vizuri sana siku ya Jumamosi? Awe na siku nzuri.
Wachezaji wote tu wakiamka vizuri, mimi najua ushindi upo. Sio mchezaji mmoja.
Nani zaidi?
Maana akiwa mmoja au wengine wanaweza wakafeli.
Kwa sababu mpira una mtu mmoja ambaye alifanya vizuri kuliko wote. Yaani hilo halipingiki. Ndio maana kuna mchezaji bora wa mechi, kuna mchezaji bora wa mashindano. Kwa hiyo nani unaona sasa atakuwa bora kuliko wote?
Mzize. Mzize sasa hivi yupo kwenye form bora sana.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante.
Asante.